Wenye nguvu kama zako sijaona kama wewe. Wewe ni Baba, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Bwana, wewe ni Baba.
Praise God. Hallelujah. Nataka ugeukie rafiki yako hapo muulize mwaka uko aje. Umuulize bado umeokoka. Hallelujah. Naona wengine hawaongeleshani. Muulize bado umeokoka. Aya, mwambie akutolee ushuhuda mmoja wa mwaka. Amekutolea ushuhuda. Hallelujah. Basi mwambie huu mwaka tunaenda kuomba na capital letters. We are going to use capital letters. Praise God. Yeah, nisaidie kumkaribisha kwa kiti. Nataka kuchukua nafasi nishukuru our bishop kwa kunipa nafasi kusimama katika haya madhabahu. Bishop, Mungu akubariki sana na azidi kukupa neema zaidi huu mwaka, ukawe ni mwaka wa ushindi mkubwa. Natambua uwepo wa mtumishi wa Mungu Pastor Justus. God bless you, man of God. More grace this year. Viongozi wote katika nyumba na kila mmoja ambaye amekuja kuabudu, Mungu awabariki na awape neema zaidi mwaka huu. Tumtafute Mungu pasipo ukoma ama kulala. Praise God. Nataka kuleta neno la Mungu na naamini tutabarikiwa pamoja. Praise God. This is the year of seeking. The year of seeking. Are you ready to seek the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliwahi mtafuta Bwana akakosa kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliwahi jitolea kumtafuta Bwana akakosa kumuona. I remember years back, miaka ambayo imepita, wakati nilikuwa na grow kwa mambo na wokovu, na wakati nilielewa Mungu ameniita, kuna mambo nilikuwa natafuta kujua sana. Bwana Yesu asifiwe. Enzi hizo kuna mhubiri alikuwa anagusa moyo wangu. And then nikawa nafuatilia historia yake na nikaona venye alijitolea kutafuta Mungu ndio atolewe mahali alitoka akuwe mahali yako, upate dunia inamsikiza. Though for now alienda kuwa pamoja na Bwana, lakini kuna mahali alitolewa na maombi. Praise God. Kwa hivyo nikajua ya kwamba siri ya kuinuliwa na Mungu ni kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Siri ya kuinuliwa na Mungu, ufikie malengo yako ama mahali unataka Mungu akufikishe, lazima ujitolee kutafuta Mungu. Na kutafuta Mungu ni gharama. Bwana asifiwe. Kutafuta Mungu ni gharama. Lazima ulipe gharama ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Na kwa nini nimeanza na hii? Nimeanza na hii kwa sababu wale watu ambao walimtafuta Mungu na bidii, Mungu alisimama na wao baadaye akawabariki.
Katika kutafuta Mungu kuna kuanga na changamoto mingi sana. Kuna time unaweza omba na upate mambo haiendi. Bwana asifiwe. Umeomba sana lakini mambo haisongi. Haleluya. Hata hakuna sauti unasikia ya Mungu. Unaomba sana na unapata hata katika ulimwengu wa kiroho ndoto zimechafuka. Unaomba sana, unasikia breakthroughs, lakini ukilala ndoto zinakuja zingine. Haleluya. Unahitaji wakati ambao Mungu anakuanga amekupatia utengeneze anga yako. Bwana asifiwe. Lakini huo ndio wakati wa Kristo wengi huwa wanahangaika. Wanasema siku hizi ndoto zangu sio nzuri, siku hizi naota hivi, siku hizi sijielewi. Omba hata kama hujielewi. Omba. Usiache kuomba kwa sababu haujielewi. Usiache kuomba kwa sababu ulimwengu wa kiroho ndoto zimechafuka. Usiache kuomba hata kama mambo imechafuka, hata kama mambo haiendi, usiache kuomba. Omba. Praise God. Nilisoma story moja ya mhubiri mwingine. Alitumwa na Mungu India akahubiri Injili. Bwana asifiwe. Na alipoenda kuhubiri Injili India, alikaa India for 11 years akiomba. Na hakuna mtu hata mmoja aliwahi peana maisha yake kwa Yesu Kristo. 11 years mhubiri akihubiri na anaomba, bishop anaomba usiku analala kesha, lakini hakuna soul moja inakuja kwa Mungu. So wakati 11 years iliisha, akarudi Amerika. Baadaye Mungu akamwambia rudi tena India. Akarudi. Aliporudi alienda akahubiri Injili, watu wakaokoka. Praise God. Kuna ile time alikuwa amepewa na Mungu. Bwana asifiwe. Aombe, atengeneze anga, lakini hakuchoka. Alikaa kwa maombi ya kufunga na kuomba na kumtolea Bwana. Na baadaye aliporudi huko watu waliokoka. Praise God. Mkutano mmoja 200,000 watu wakapeana maisha yao kwa Yesu Kristo. Na injili ikasonga. Nakwambia nini? Unaweza kuwa umepitia changamoto, but this year 2026, this year 2026, usiache kuomba.
Yes. Amen.
Usiache kumtumikia Bwana. Usiache mambo yakikaaje. Usiangalie mambo, angalia Bwana.
Amen.
Omba bila kukoma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa kumtafuta Bwana. Huu ni mwaka wa kumtafuta Bwana. Isaiah 55 verse 6. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 55 verse 6. The Bible says, "Seek the Lord while he may be found. Call on him while he is near." Mtafute Bwana maadamu apatikanapo. Mwite wakati ako karibu. Bwana Yesu asifiwe. Neno kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maandiko inatuambia tumtafute Bwana? Haleluya.
Amen.
Ukisikia maandiko ikisema mtafute Bwana, huwa inamaanisha ya kwamba unajua ako, lakini kibarua ni kumtafuta umuone. Are we together?
Yes.
Kibarua ni kumtafuta umuone. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa wanapenda kuona Bwana. Ile njia unaweza ukamuona Bwana kwa maisha yako ni njia ya kumtafuta katika maombi na katika kufunga na katika kumtumikia na Asifiwe. Kuwa mwaminifu kwa kazi yake. Kuna watu wanapenda sana Mungu awatembelee, lakini Mungu anaangalia mwenye anatembelea, anashangaa. Haleluya. The Bible says in the book of Hosea chapter 4 verse 6 and Isaiah 5:13 ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unajua ukweli na hutendi. Bwana asifiwe. Mwaka huu tutamani kufuata njia za Bwana na kumtafuta Bwana katika uaminifu na katika utakatifu, na tutamwona Bwana. Haleluya. Kama kanisa tutafute Bwana katika uaminifu na katika utakatifu, na tutamwona Bwana. Ukitafuta Bwana katika uaminifu na katika utakatifu wote, lazima uone Bwana. Nakwambia Mungu hawezi kaa mbali na wewe kama wewe ni mtakatifu. Kama unapenda maisha ya utakatifu, kama unatafuta kuwa mwaminifu kwa Bwana, huwezi kosa kuona Bwana kwa maisha yako. Haleluya. Ukiangalia maisha ya Yesu Kristo yote, aliishi maisha ya maombi, aliishi maisha ya kumtumikia Bwana, alikaa kwa milima. Praise God. Alikaa kwa milima. Na ukisoma Biblia vizuri, zile familia Yesu aliwahi tembelea hazikuwa mingi. Bwana asifiwe. Alitembea kwa Zakayo, si ndio? Luke 19:1. Alitembea kwa Zakayo. Kule kwingine ni kwa Simon Peter. Mahali pengine ni kwa Lazarus. Kwanza huko kwa Lazarus ndio alikuwa anaenda sana. Bwana asifiwe. Maana maandiko inasema ya kwamba hiyo familia ilikuwa marafiki na Yesu. Are we together? But mostly Yesu alikuwa anakaa kwa milima. Alikuwa anakaa kwa milima atafute mapenzi ya Bwana. Bwana anataka aje na mimi. Praise God. Bwana anataka nifanye aje, nitembee aje na yeye. Praise Jesus. Lakini siku hizi kama Wakristo ni ngumu sana Mkristo kuamka asubuhi na kuuliza Mungu, unataka mimi leo nifanye aje? Kando na ile kazi yako unajipangianga, jua ya kwamba kuna kazi ya Bwana. Haleluya. Jua ya kwamba kuna kazi ya Bwana, na kila siku kuna ile kazi Mungu anakuaga anataka ufanyie kazi yake kando na kazi yako. Praise God. Na kama utauliza Bwana, leo unataka nifanye aje? Kuna shida mahali. Na hiyo inachangianga watu wengi kutofanikiwa. Praise God. Hiyo inachangianga watu wengi kutofanikiwa. Because mtu akiamka asubuhi aulizi Mungu, leo Bwana unataka nifanye aje? Hiyo swali tu. Mungu hawezi kosa kukuguide. Bwana asifiwe. Njia ya kutafuta Bwana ni kutembea na Mungu kila siku, kila wakati, kila saa. Una meditate his word. Are we together? Hapa watu hawasomangi Bible. Ile mtihani kubwa ya Wakristo wengi duniani, hata ukienda wapi, ni kusoma neno. Haleluya. Na ndio maana Isaiah 5:13 inasema ya kwamba watu wangu wameshikwa mateka kwa sababu hawana maarifa. Shetani alikuja kuua, kuharibu na kuiba. Bwana asifiwe. Na shetani akiiba mawazo ya mtu, huyo mtu hawezi soma neno la Mungu. Yesu akasema ya kwamba nanyi mtakuja kujua ukweli, nao ukweli utawaweka huru. John 8 verse 32. Na kama hauna ukweli ndani mwako, basi umeshikwa mateka. Na ukweli ni neno la Bwana. Wakati tunamtafuta Bwana, tujiandae kusoma neno.
Mwaka. Tujiandae kuwa karibu na neno la Bwana na tujitolee kusoma neno la Bwana. Neno la Mungu limebeba uhai, limebeba uzima, limebeba chochote ambacho tunahitaji. Joshua chapter 1 verse 8, maandiko inasema ya kwamba tutafakari hii neno, tuimeditate day and night, day and night, day and night. Kama wewe ni Mkristo, meditate the word of God day and night. Are we together?
Yes.
Unajua nimesema aje? Nilisema huu mwaka kuna vitu mingi sana nitakata. Connection mingi nitakata.
Yes.
So nataka kuwa na wakati na Mungu. Na si kwa ubaya, but nataka kutafutia Mungu nafasi ya kutosha. Naomba utafutie Mungu nafasi ya kutosha kwa moyo wako. Kwa maisha yako, tafutia Mungu nafasi ya kutosha. Ndio usikie Mungu vizuri. Haleluya. Wakati Mungu ako na nafasi ya kutosha kwa maisha yako, hata wewe unaweza enjoy maisha ya wokovu. Unaweza enjoy maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu sio utumwa. Sio utumwa. Inakaanga utumwa wakati hatutembei pamoja na Mungu. Praise God. Let us meditate the word of God day and night. Tuelewe mapenzi ya Bwana. Mtu ambaye anajua kusoma neno la Bwana na kulifanya, anajua kuepuka dhambi. Anajua kuepuka mitego ya shetani. Na anajuanga ya kwamba huyu si Mungu, huyu ni shetani. Lakini mtu ambaye asomi neno la Mungu huwa anaingia kwa mtego wa shetani haraka. Na huwa anakamatwa na anafungwa na anaanza kuhangaika. Sababu hata scripture hata moja anaweza quote imfungue na imtoe kule ambako amewekwa. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema ya kusoma neno. Praise God. Kanisa la Bwana, hakuna mahali kanisa inaenda kama alisomi neno. Hakuna. Even when you go in the book of Acts of Apostles, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, chapter 6, unapata mitume walikuwa wanafundisha neno la Bwana na maombi. Kanisa lilifundishwa maombi na kusoma neno la Bwana. Na maandiko inasema ya kwamba kanisa liligrow. Praise God. Watu wakapeana maisha yao kwa Yesu Kristo. Wakaokoka kwa sababu walifundishwa ukweli na ukweli ukawaweka huru. Na nguvu za Bwana zilitembea kwa miujiza. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni uhai. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako umuulize hivi na usimuogope. Nimekupea ruhusa. Unasomanga neno la Mungu mara ngapi kwa siku? Mwangalie macho. Mwangalie macho, usimuogope. Praise God. Nataka kuanzia leo, chukua hatua. Hata wakati unasoma neno la Mungu unasikia haiendi, soma. Ukitaka kuisoma kama story, soma kama story. Roho wa Mungu ataona hiyo persistence na ataachilia neema ya ufunuo. Atafungua anga ya kusoma neno na utaanza kuelewa neno la Mungu. Haleluya. Kama utaisoma kama story, soma kama story. Hata kama utasoma 5 chapters, ukiingia ya 6 utaingia na ufunuo. Are we together?
Yes.
Yes. Huu mwaka tusome neno la Mungu. Hiyo ni njia ya kumtafuta Bwana. The Bible says faith comes by hearing and hearing the word of Christ. Huwezi kuwa na imani kama huna neno. Faith comes by hearing and hearing the word of Christ. Bwana asifiwe. Sasa kama hauna neno, shetani anajua vizuri hauna imani. Na kama unasema uko na imani, shetani anajua vizuri unamdanganya, unadanganya uko na imani. Unahitaji neno.
Umwambie imeandikwa, aondoke. Praise God. Ukimwambia imeandikwa, ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Without faith no one. Mtu anisomee Hebrew chapter 11 verse 6. Hebrew chapter 11 verse 6. Tunaweka msingi wa mwaka wa neno la Mungu. Kuna mtu amefika hapo? Nisomee kwa haraka.
And without faith, it is impossible to please him.
Without faith it is impossible to please him.
For whoever could draw near to God must believe that he exists and that he rewards those who seek him.
Amen. Lazima uamini kwamba Mungu yupo na Mungu analipa, anapea watu thawabu wale ambao wanamtafuta. Praise God.
Amen.
Kama uko na neno la Mungu, nikwambie ukweli ni kwamba wewe ni mshindi. Hallelujah. The Bible says in the book of John chapter 7 verse 38 ya kwamba John 7:38, the Bible says, anayeshika neno hili na kulitenda, ndani mwake kutatoka mito ya maji yaliyo hai, si ndio? Inasema hivyo wale mmefika hapo. John 7:38. Whoever believes in me, as scripture has said, rivers of living water will flow within them. Praise God. Yaani huwezi kauka ukishika hii neno la Yesu Kristo. Ndani mwako kutatoka mito ya maji yaliyo hai. Praise God. Mtu ambaye ako na neno la Bwana ako na tumaini. Ako na tumaini. Bwana asifiwe.
Amina.
Jeremia 17:7 inasema ya kwamba heri mtu yule anayemtumaini Bwana. Anafananishwa na ule mti ambao umepandwa kando. Kando ya mto wa maji, si ndio? Ambao tawi lake halikauki, si ndio? Inamaanisha ya kwamba ukiwa na neno la Mungu ndani mwako kuna kizima. Kuna kizima. Bwana asifiwe. Na kama kuna kizima, watu wa dunia watalia, wakilia wewe utalia kama wao. Yale maisha unaishi hautaishi kama wao, sababu uko na tumaini. Uko na tumaini. Jeremiah chapter 17 verse 7. Si ndio?
8 and 8.
7 and 8. Okay. Iko sawa. Thank you, ma'am, for that correction. Praise God. So neno la Mungu linatupatia tumaini, linajenga imani yetu, linatufundisha kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na mwaka huu Mungu atujaze na neema ya kusoma neno na kulielewa. Mungu atujaze na ufunuo wakati tunaposoma neno lake, tupate kulielewa na tuelewe mapenzi yake.
Amen.
Haleluya. Na hiyo itatusaidia upate yale mambo ambayo tumepigana nayo 2025, 2026 hatutapigana nayo.
Amina.
Tutashinda, maana tuko kwenye msingi imara ambao ni neno la Bwana.
Amen.
Are we together?
Yes.
The Bible says in the book of Genesis chapter 1 verse 3, and God said, let there be light. Praise God. Let there be light. Si ndio? Na ukiona mahali Mungu anasema let there be light, inamaanisha kulikuwa na giza. Si ndio? Kulikuwa na giza. But he commanded light From darkness. 2 Corinthians chapter 4 verse 6. Praise God.
Amen.
The word of God is light. Si ndio? Neno la Mungu ni, hebu guza mwenzako muulize, unasikia hiyo? Munguze, usimwogope. Gusa yeye. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni mwangaza na ni taa. Psalms 119 verse 105. Praise God. Neno la Mungu ni taa ya miguu
Yangu.
Praise God. Are we together? Psalms 119 verse 105. Amen. Amen. Tupigie makofi mazuri. Wakati Mungu alianza kuumba huu ulimwengu, he started with his word. Praise God. Genesis chapter 1 verse 3, and God says, God said. Verse 6, God said. Verse 9, God said. Verse 14, God said. Verse 16, God said. Verse 21, God said. Si ndio? Then verse 31, God saw. Praise God. Inatuonyesha aje? Inatuonyesha kwamba when you declare a word through the word of God, lazima ukuje kuona. Because hiyo neno litathibitisha kile ambacho umelituma lifanye. Si ndio? Lazima kama kanisa tujielewe ya kwamba Mungu alituumba na mfano wake. Si ndio?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Are we together?
Yes.
Lazima tujielewe kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake, si ndio? Na kama uko na image ya Mungu, basi wewe ni Mungu. Are we together?
Yes.
Wewe ni Mungu. Psalm 82 verse 6 inasema ya kwamba nyinyi ni miungu. Si ndio? Nyinyi ni miungu. Basi kama Mungu anatuambia sisi ni miungu, inamaanisha ya kwamba tuko na uwezo wa kuumba. Si ndio?
Yes.
Na ndio maana Job chapter 22 verse 28 anasema ya kwamba thou shalt decree a thing. And it shall be established. Hapo chini inasema ya kwamba na nuru itaangazia njia zako. Are we together?
Yes.
As church, tuelewe ya kwamba tuko na uwezo mkuu ambao Bwana ametupatia.
Amen.
Tuko na nguvu nyingi ambazo Bwana ametupatia. Lakini kama kanisa lazima tujue kuzitumia. Are we together?
Yes.
Lazima tujue. Na hizi mambo unajuanga wakati unatafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naachilia neema ya watu kusoma neno la Mungu hapa. Kile kinamshindanga kusoma neno la Mungu, kuanzia leo kiondoke na kikuachilie. 2026 kuwa karibu na neno la Bwana. Shikamana na neno la Bwana. Praise God. Mungu akupe neema ya kutosha huu mwaka usome neno lake mpaka ulielewe.
Amina.
Praise God.
Amen.
Are we together?
Yes.
Tusome neno la Mungu. Ukisoma neno la Mungu uongeze maombi. Na ukuwe mtiifu kwa njia za Bwana, utaona Mungu. Hautang'ang'ana. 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 Nakwambia watu wengi kwa nini wanashindagwa na maombi? Unashindagwa na maombi kwa sababu ndani mwako hakuna neno. Ukisoma neno la Mungu, neno la Mungu yenyewe ndio inakupeleka kwa anga za maombi. Linakufungulia njia za kuomba.
Unasoma scripture, unaenda naye, unaenda naye, unasikia umebebwa, unaanza kuimeditate, unasikia anga imefunguka, unaingia, unasafiri. Praise God. Naomba hiyo neema kwa maisha yako, itakufanya ushinde vita mingi kwa maisha, vita mingi kwa maisha. Na vipawa, mnatumikia Mungu. Praise God. Naomba usikize hii. Eh? Naomba usikize hii. Kama unataka kwenda mbali, kuwa karibu na neno la Mungu. Because utaniambia uko na kipawa na hiyo kipawa hakuna chakula unaipea. Bwana asifiwe. Chakula cha vipawa ndio vikue, vifanye kazi ya Mungu. It is the word of God. Praise God. Una take time, unasoma neno, unakula neno, unasikia vizuri. Bwana asifiwe. Na ukitoka hapo unaanza kusikia Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani mwako. Bwana asifiwe. Unaanza kusikia Roho Mtakatifu akifanya kazi ndani mwako. Unaanza kusikia tu Roho anakutuma, enda uombee fulani. Fulani ako na hii shida, fulani ako na hii shida, mtamkie hii neno, muombee hivi, kwa sababu the inner man ameshiba. Bwana asifiwe. Lazima kama church to grow, na kugrow ni kutafuta Mungu sana kwa bidii. Ndio maana nimekuambia hata wakati unasikia hauna mood za kusoma neno, persist. Yesu alituambia to persist, si ndio? Persist. That's why John 15:7 Yesu anasema mkikaa ndani mwangu, neno langu likae ndani mwenu, ombeni chenye mnataka na mtapewa. Praise God. Bwana asifiwe. Yaani mkae ndani ya Yesu na neno lake likae, kisha uombe chenye unataka. Unatakanga nini? Bwana asifiwe. Unatakanga Mungu akufanyie nini? Very simple. Kaa ndani ya Yesu, neno lake likae ndani mwako. Then omba. Ambia Bwana nataka hii, na uquote scripture, utaona Bwana ametenda. Are we together? Nataka nikuje part 2. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, not part 2. Number 2, maombi. Maombi huwa inatupatia uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa rohoni. Bwana asifiwe. Wakati unaomba, unakuwa unatengeneza anga yako ama njia zako katika ulimwengu wa rohoni. Na ndio maana Yesu aliongea akasema, the book of Luke chapter 18 verse 1, akasema men ought always to pray and not to faint. Men ought always, always, always to pray and not to, yani unafaa uombe throughout. Bwana asifiwe. And First Thessalonians chapter 5 verse 17 inasema ya kwamba pray without ceasing. Pray without ceasing. Inatuonyesha aje? Maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi. Are we together? Maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi. Na kama wewe unapenda Mungu na unapenda njia za Mungu, unafaa ukuwe mtu wa maombi. I'm telling you, kama unasemanga unapenda Mungu na unapenda njia za Mungu, unafaa ukuwe mtu wa maombi. Na nataka nikuambie hivi, Mungu haongeagi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haongeagi sana, lakini ametupatia ruhusa ya kuongea sana na yeye. So maombi ni njia ya kumwongelesha Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kama wewe sio mwombezi, kuanzia leo anza kuingia kwa anga za maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika maombi utaisikia sauti ya Bwana. Katika maombi kuna mambo Mungu atakuongelesha. Praise God. Lakini kama wewe sio muombezi, unaomba dakika 10. Unasema umechoka. Bwana asifiwe. Dakika 20 unasema anga sio nzuri. My friend, omba mpaka anga ikuwe nzuri. Bwana asifiwe. Ukisoma Luke 18 from verse 2 utaona kuna mwanamke ambaye alienda kwa wakili. Alikuwa anataka huyo wakili amtetee mahali alikuwa amenyang'anywa vitu zake. Na maandiko inasema ya kwamba kila asubuhi huyo mwanamke mjane alikuwa anaamka anaenda kwa wakili kumgongea. Sasa wakili akasema, hata kama sitambui mtu kama mwanadamu kama kitu ama kama siogopi Mungu, lakini ndio huyu mwanamke aache kunisumbua, nitainuka niende kumlipizia kisasi ndio arudishiwe mali yake. Na Yesu akatuuliza swali, je, Mungu atatufanyia zaidi wale ambao tunamtafuta usiku na mchana? Praise God. Yesu akatuambia, alikuwa anatuonyesha ya kwamba lazima tupersist. Hata wakati unasikia ni kugumu, hata wakati unasikia anga ni zito, wakati unasikia haujui utaomba nini ama utaanza wapi, anza mahali na Mungu atakusaidia. Praise God. Najua kuna nyakati mtu huwa anajisikia hataki kuomba, haujui unataka nini, lakini ni ulimwengu wa kiroho unakuanga umechafuka. Bwana asifiwe. Lakini ukipersist kwa maombi, unasikianga anga imeanza kufunguka, Roho wa Mungu ameanza kutengeneza njia na unasikia umepenya. Bwana asifiwe. Huwezi ukatengeneza ulimwengu wa kiroho hivi. Bwana asifiwe. Kwingine tunaingianga kuna kuanga na wenyewe na tunakuanga tunawatoa ndio tupite. Bwana asifiwe. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba huwezi ukaingia kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu kabla hujamfunga. Bwana asifiwe. So Mungu anatusaidia tuombe. Naomba Mungu akupe neema. Neema ya maombi huu mwaka. Neema ya maombi huu mwaka. Ukuwa na wakati wa maombi na Bwana. Praise God. Kama unakuanga na wakati wako wa kufanya mambo yako kila siku, hiyo siku tengea Mungu wakati wake, ukuwe na yeye. Bwana asifiwe. Tengea Mungu wakati wake, ukuwe na yeye, umuombe, usome neno, uone kana kwamba mambo yako itabadilika. Wapendwa, huu ukuwe mwaka wa kutafuta Bwana, na huu ukuwe mwaka ambao utaleta mabadiliko kwa maisha yetu, kwa familia zetu, kwa kanisa la Bwana, kwa biashara zetu, kwa chochote ambacho tunafanya kupitia kwa njia ya maombi. Ni Mungu hubadilisha. Praise God. Ni Mungu hutajirisha. Ni Mungu huinua. Ni Mungu hubariki. Haleluya. Na wakati uko na wakati wa kutosha na Mungu, ndio unajuanga ya kwamba Mungu ndiye hufanya mambo. Praise God. Mungu ndiye hufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma maandiko ingine iko 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Inasema ya kwamba for we know the grace of our Lord Jesus Christ. The grace. Hiyo maandiko inakuanga na uzito sana. For we know the grace of our Lord Jesus Christ. Mtu mmoja alisomea King James Version kama uko nayo.
Niko karibu kumaliza. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Kuna mtu amefika hapo?
2 Corinthians chapter 8 verse 9 says, "For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich."
Amen. For we know the grace of our Lord Jesus Christ. Yaani tunaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akafanyika maskini kwa sababu yetu, ili kwa umaskini wake sisi tufanyike matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie hivi. Ni Yesu hufanya watu wake kuwa matajiri. Lakini lazima umtafutie nafasi ndani mwako. Lazima umtafutie nafasi ya kutosha ndani mwako. Ukuwe na wakati na yeye. Hiyo neema inaanza, the grace ndio inafanyaga watu kuwa matajiri. Praise God. Ndio inafanyaga watu kuwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna wakati wa maombi na Mungu, anaweza akaachilia baraka zako. Anakupatia vitu ambavyo zilikwama, vitu ambavyo zilikamatwa, zinafunguliwa. Praise God. Anaendea baraka zako kule ambako zilizuiliwa, anakuletea. Kaa katika maombi. Kaa katika maombi. Philippians chapter 4 verse 19 inasema ya kwamba and my God shall supply all your needs. According to his riches. Huh? According to his riches in glory by Christ. Ndio. His riches in glory by Christ. His riches in glory by Christ. Wale tunatafuta utajiri. His riches in glory by Christ. His riches in glory by Yesu ndiye ako na utajiri. Tafuta wakati wa maombi ukae na Yesu kwa maombi. Tafuta wakati wa maombi uzame na Yesu kwa maombi. Yesu ndiye ako na utajiri. Yesu ndiye ako na ule utajiri tunatafuta. Are we together? Yes. Tafuta nafasi ya maombi kama mahali umetulia na Yesu. Mahali uko silent tu, unyamaze hapo na Yesu. Uombe. Hata kama utaomba masaa, omba. Praise God. Huwezi ukaspend your time na Mungu na utoke kwake bure. Lakini unaweza spend your time kwa mambo yako na ulale njaa. Si ni kweli? Lakini huwezi spend your time na Mungu na ulale njaa na ukose kuona kile unatafuta kwake. Huu ni mwaka wa kutafuta Bwana. Tuamke kwa maombi. Tuamke kwa maombi. Kila roho ya uvivu wa maombi ikuachilie. Kama iko ndani mwako, na ifukuza kwa jina la Yesu. Natumia jina la Yesu kukemea hiyo roho. Roho ya uvivu wa kuomba na ikemea kwa jina la Yesu. Roho ya kutoamka usiku uombe na ikemea kwa jina la Yesu. Naondoa kila uchovu usio wa Mungu kwa maisha yako. Uchovu wa kukukataza kuomba. Eti unasikia umechoka, huwezi amka uombe. Hiyo roho ikuachilie. Usiku watu waamke waombe. Usiku watu waamke watafute Bwana. Huu ni mwaka wa kutafuta Bwana.
Kila roho ya kutokuomba ikuachilie. Hata kama inakaa kwenu, itoke iende. Praise God. Hata kama iko kwenu, itoke iende. In the name of Jesus, achiliwa uombe. In the name of Jesus, achiliwa uombe. In the name of Jesus, achiliwa uzame katika anga ya maombi. Kuna vitu ambazo huwa zimejificha katika ulimwengu wa kiroho, huwezi ukaziona kama wewe sio mwombezi. Huwezi ukaziona. I'm telling you, kuna vitu zinasumbua maisha yako ama familia yako, zinahitaji wewe uombe, uzame kwa maombi, ndio Bwana akufunulie ni nini kinasumbuanga maisha yako, ni nini kinasumbuanga familia yako, ni nini kinafanyaga biashara yako isisonge. Unahitaji kuomba ndio Bwana afunue hizo mambo.
Amen.
Are we together?
Yes.
Tuamke kwa maombi. Ya mwisho ni be faithful by tithing. Tithing is a test of obedience. Tithing is a test of obedience. Tithing is a test of obedience. This year, be faithful by tithing. Be faithful by tithing. Kuna watu hapa mnapatanga pesa lakini kutoa fungu la kumi unakula mpaka unakula ile ya Mungu. Bwana asifiwe. Unakula mpaka unakula, lakini ya Ruto hukuli. Bwana asifiwe. Unatolewa tax vizuri, inaenda kwa serikali, lakini ya serikali ya mbingu unasema nitatoa baadaye. My friend, eh? Na unasema Mungu atanibariki. Are you serious? Are you serious? Hebu uliza mwenzako, are you serious? Utabarikiwa. Muulize tena, uko serious? Utatimiza ndoto zako? Bwana Yesu asifiwe. Be serious by tithing. Mungu anakuanga serious na wale watu ambao huwa wana tithe. Because alileta tithe ndio atupime hapo kama tunaweza tukamtii. Wakati unakula fungu la kumi, ujue ya kwamba hiyo inakuanga ni kesi kati yako na Mungu. Na ndio maana unaonaga watu wengi, mtu ambaye anakula tithe anafika mahali anazoea, nao magonjwa haitokagi kwake. Hiyo pesa lazima iende mahali, sababu ana security. Ana security. Malachi chapter 3 verse 10 to 12. And Leviticus 27 verse 29 and 30. Inaongelelea about tithing. Praise God. So tukue waaminifu kutoa fungu la kumi. Na huu mwaka kama huko unatoa fungu la kumi 2025, huu mwaka anza kutoa fungu la kumi. Anza kutoa fungu la kumi ndio uwekewe security. Ukiwa utoaji fungu la kumi haukuangi na security. Nataka hiyo uijue vizuri, ukuangi na security. Na shetani akitaka kukukamata anakutaka bila kuzuiliwa, maana huna security. Unaelewa?
Yes.
Na anafanya ile kazi anataka na anaenda, maana hakuna kitu inamzuilia. Lakini ukiwa wewe ni mtoaji wa fungu la kumi, unakuanga umewekewa ukuta wa moto katika ulimwengu wa kiroho. Unakuanga umelindwa, na hata wewe mwenyewe unasikianga uko na amani. Unasikianga moyo wako uko na amani, maana umelindwa, umewekewa security. Tuko pamoja?
Yes.
Tuko pamoja? Sasa hapa tuko na security, tunasikia tuko na security maana tumelindwa na hizi kuta na kuna mlango tukiwa hapa ndani, na hapa kuna hii roofing, tukiwa hapa ndani tunasikia tuko secure, si ndio?
Yeah.
Sasa in the spirit world, yule mtu ambaye anatoanga fungu la kumi anakuanga amelindwa hivyo, amewekewa huo ukuta. Sasa demons, mapepo zikimtafuta haziwezi ingia Kwake, kwa sababu zinaona amelindwa. Mnaelewa? Na anakuwaga amewekewa ulinzi pamoja na vitu zake zote na chochote ambacho kinaitanishwa na yeye kinakuwaga kimelindwa. Tuko pamoja?
Yes.
Huu mwaka tukuwe waaminifu kutoa fungu la kumi. Suguze mwenzako hivi, mwambie kuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi. Hii mambo ni serious. Bwana asifiwe. Kuwa mwaminifu kutoa. Acha kukulia Mungu. Sasa ukikulia Mungu, hiyo ni heshima ndogo. Bwana asifiwe. Nakulia Mungu yaani. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Amen.
Kama kanisa Mungu atusaidie. Mwaka huu tusikule fungu la kumi. Mwaka huu tukue waaminifu kwa kutoa fungu la kumi. Praise God. Na mwaka huu tubadilishe hata utoaji wa sadaka zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mmoja nilikuwanga natoa shilingi 10 sadaka. Saa zingine ina less natoa shilingi 5, nasikia niko sawa. Nikaona watu wakitoa pesa ya next time nitoe 100. Na Mungu alinisaidia. Na nikaanza kutembea na Mungu hivyo kila mwaka. Naambia Mungu sasa huu mwaka nilikuwa natoa sadaka ya 200. Kaambia Mungu sasa huu mwaka sitaki kutoa 200, nataka niende next. Praise God. Na Mungu alienda akinisaidia hivyo. Na nikwambie hivi, maandiko inasema hivi, the book of Galatians chapter 6 verse 7, ya kwamba msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. So nilikuja kuelewa the more you give, the more you receive. So wakati nilianza kutolea Mungu hivyo, nikaenda nikibadilisha utoaji wangu. Ndio mambo yangu ilienda ikibadilika, hata mapato yangu ilienda ikibadilika. Praise God. Ilienda ikibadilika, ilienda ikibadilika. Nataka uangalie yule mtu anatoanga shilingi 50, hiyo wiki yote anakaanga, anakuanga na changamoto za mapato. Praise God. Yule mtu anatoanga 500, hiyo wiki yote anaweza experience pesa because alipanda na Mungu anaachilia hiyo wiki. Hiyo ndio nilikuja kuelewa. Kile umepanda ndicho Mungu huwa anafungua milango, anakuletea kwa wingi. Ana multiply by 10 or by 100. Praise God. So huwa ina depend umeenda kwa madhabahu aje na hiyo wiki una expect nini. Bwana asifiwe. Venye umekuja kwa madhabahu, hiyo wiki inakuja. Kama umekuja vizuri, expect kubarikiwa sana. Nilikuja kugundua hivyo. Bwana asifiwe. Na wakati nilijua hiyo siri, nilijifunza kutoa. Nilijifundisha kutoa, kutumikia Mungu na matoleo yangu. Bwana asifiwe. Na nikimalizia, nataka kuwapea hii story. Siku moja nilitembelea mtumishi rafiki yangu. Na kuna mahali tulikuwanga tunaenda kesha na yeye. Na nilipoenda, wakati ninaenda, wakati ako na fellowship, ananiambia, "Pastor, tukimaliza fellowship usiende. Kuna mambo nataka unisaidie kupanga." So naachwa. Sasa tukiongea mambo na ministry, nilikuwa naona anachukua bahasha karibu nne. Bahasha karibu nne. Anaweka sadaka. Sasa namuuliza, na hii sadaka ni ya nini? Ananihesabia. Ananiambia hii ni fungu la kumi. Na hii bahasha niko na mambo yangu. Sasa hii naenda kufanya ibada. Hiyo ingine ananihesabia ni ya nini?
Na hiyo ingine ananihesabia ni ya nini? Na si mara moja. Nikaenda nikamwambia pastor, nisaidie nikuwe na neema kama hii yako. Nisaidie tu. Uniombee nipate hii neema. Na akaniambia haikupatikana kwake rahisi, lakini siku moja ikakuja na imemsaidia. Na ni kweli, mahali alikuwa na mahali sasa ako, naweza nikashuhudia kwamba kuna kitu niliona akifanya. Praise God.
Amen.
Na nikakuja kujua hivi, kutumikia Mungu na matoleo yetu sio utumwa. Sio utumwa. Praise God.
Amen.
Inaweza kuwa ni utumwa kama unaona unapoteza. Lakini kama unajua madhabahu ya Mungu inaweza ikakunenea uhai. Mungu akupatie wisdom. Mungu akupatie wisdom. Mimi nilikuja nilienda peke yangu mahali, nikaambia Mungu nisaidie. Na nikaomba. Nikaambia Mungu, siku nitaona ninakutolea mfululizo. Nakaa natoa, nakaa natoa, nitakushukuru. Nakwambia hiyo neema ilikuja. Hiyo neema ilikuja. Na hata kama haijakuja yote penye niliona na huyo mtumishi, kuna mahali imekuja ikanifikisha. Na ninaamini Mungu huu mwaka itakuwa zaidi.
Amen.
Kwa sababu niko na ndoto, niko na maono, niko na mambo nataka kufikia. Praise God. Mungu akusaidie kwa matoleo. Mwaka huu Mungu akusaidie.
Amen.
Mwaka huu Mungu akusaidie.
Amen.
Hakuna mtu aliwahi tolea Mungu akajuta. Kama unatolea Mungu kwa uaminifu na kwa moyo wako wote, unajua unafanyia Mungu kazi, huwezi ukajuta kwa sababu ya kumtolea Mungu. Apandacho mtu ndicho huwa anavuna. Are we together?
Yes.
Mimi sijawahi itisha Mungu kitu akaninyima. Kanisa la Bwana, mwaka huu tuchukue hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya ambayo itafanya tufanikiwe. Saa zingine ni vizuri una challenge Mungu. Acha kutembea na ile tu unaambia Mungu umesema tutoe fungu la 10 tutabarikiwa. Challenge God. Anataka hata wewe umchallenge. Unaweza toa even 20%, wachana na 10%. Unaweza tolea Mungu 20%. Hallelujah. Na unaona Mungu. Praise God.
Amen.
Challenge God, challenge God. Kuna milango ingine huwa tunaifungua kwa fujo. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Milango ingine itafunguka kwa maisha yako venye unaona. Katika kumtafuta Bwana huu mwaka, na wale mtatumia hii njia, mtakuja kuniambia, mtakuwa na ushuhuda. Ukiaminia Mungu na matoleo yako huu mwaka, na utoe zaidi ya venye ulifanyia Mungu kazi 2025, nakwambia utaona Mungu. Hauta regret kwa nini ulitoa. Familia yako haita regret kwa nini unatumikia Bwana. Utaona Mungu kwa kiwango cha juu. Na mimi nawaombea hiyo neema. Nawaombea hiyo neema. Mimi nimejaribu Mungu. Na hata kama sijafikia, ninajua nimejaribu Mungu kwa matoleo. Bwana asifiwe. Na ninajua hakuna siku hata moja niliwahi ambia Mungu nataka hii, akaniambia haiko. Ukiwa unatumikia Mungu, unakuanga na sababu ya kumuongelesha Mungu. Ukiwa unatumikia Mungu na mapato yako, unakuanga na sababu ya kuambia Mungu nataka 10,000 na Mungu anakupea. Kwa sababu anaona venye unakujaga mbele zake. Wewe unakujaga kwa Mungu aje? Na ukijipima wewe na Mungu, usijipime wewe.
Ikifunguka. Wataona tu mambo ikifunguka. Eh? Hawatajua. There is secret, kuna siri katika kutoa. Kutumikia Mungu katika matoleo, katika kufanyia Mungu kazi, kuna siri. Mimi naomba Mungu akupee hiyo siri. Naomba Mungu aweke hiyo siri ndani mwako. Bwana asifiwe. Hiyo siri utembee nayo mwaka wa 2026. Hiyo siri ifanye kazi ndani mwako. Mungu aiweke ndani mwako. Hiyo siri itabadilisha mambo yako, itabadilisha maisha yako. Are we together? Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Bwana, nisaidie. Nisaidie. Nisaidie kwa haya mafundisho ili yafanye kazi ndani mwangu. Ili yafanye kazi ndani mwangu. Baba, ninaachilia neema isiyo ya kawaida kwa watu wako. Kupitia kwa haya mafundisho, natangaza katika jina la Yesu ya kwamba haya mafundisho, Bwana, yataweka msingi wa mwaka huu, na watu wako watakutafuta na watakuona Jehova. Watu wako watakuita nawe utawaitika Bwana, na utaachilia neema isiyo ya kawaida, utaachilia nguvu zisizo za kawaida. In the name of Jesus Christ, naachilia na a supernatural power, supernatural breakthroughs, supernatural anointing upon their lives, my Father, ya kwamba nguvu zako zitatembea na wao, neema yako itawabeba mwaka huu, na hakuna roho itawawinda ifaulu, hakuna kizuizi kitakachowazuilia wakati watakuwa wakikutumikia, wakati watakuwa wakikutafuta Bwana, neema itakuwa ya kutosha ya kuwabeba, neema ya maombi, neema ya kukutolea, neema hata ya kusoma neno lako itafanya kazi kwa maisha yao, na Bwana utawainua, na mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka kwa maisha yao. Wataona mapenzi yako ikitimia kwa maisha yao, wataona baraka zako, mapenzi yako ikitimia kwa maisha yao. Thank you, Jesus. Naachilia neema yako Bwana, na Bwana wakapate kibali machoni pako. Wakati watakapokuwa wakikutafuta, wape kibali, wasing'ang'ane, wasing'ang'ane, wape kibali. Wanapoinama wakuombe, sikia maombi yao na ujibu maombi yao, na Bwana wa majeshi ubadilishe maisha yao, because you are our faithful God. Wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna kama wewe Bwana. Ninatangaza walio wagonjwa katika nyumba wapate uponyaji. Walio wagonjwa katika nyumba, naachilia uponyaji. Naachilia uponyaji. Naachilia uponyaji. Kila ugonjwa utoke ndani yako na ukuachilie. Natangaza uponyaji. Natangaza uponyaji. In Jesus' name, natangaza uponyaji.
In Jesus' name tumepokea. In Jesus' name tumepokea neno la Bwana. Hallelujah. Kuja kuisha, tutakuwa na maushuhuda. Amen. Na mimi najua Mungu huwa hatumani bure, anatumana na kusudi. Amen. Barikiweni tunapotii neno la Bwana. Asante. Tafuta uso wa Bwana, neema ya maombi iongezeke, kibali cha Bwana kiwe juu yako, na Mungu atimize makusudi ya moyo wake, akufanikishe, akuwezeshe kupita anga zingine, kuinuka anga zingine, kwa utukufu wa jina la Bwana.